Boko lichakuyayao boko mwenzenu boko kaingia nzini boko. Boko lichakuyayao boko mwenzenu boko kaingia nzini boko. Boko lichakuyayao boko mwenzenu boko kaingia nzini boko. Boko lichakuyayao boko mwenzenu boko kaingia mzini boko. Maiti, maiti, nakuamuru amka, amka maiti. Safi sana. Nina kazi nahitaji kukuagiza maiti. Mimi naishi kwa kutumia damu, kafara zangu ni damu. Sasa nimekuleta duniani ili ukaniletee damu, uende ukasababisha ajali, ukawape watu changamoto na matatizo, wafe, uniletee damu. Shida yangu ni damu. Uende na kwenye mahospitali ukaniletee damu, usababishe vifo visivyo na msingi. Sawa, ninakupa nguvu. Nguvu nilizokupa ukazifanyie kazi maiti. Ole wako ukosee. Nimekuleta mara ya pili duniani. Endapo utakosea, na wewe na kuwaisha mbinguni chapu chapu kwa. Nenda kaniletee damu.
Zaisha, unaogopa eh?
Umefikaje fikaje?
Ah, nilikuona uko mpweke hapa nikakunyatia.
Usifanye hivyo tena.
Kwa nini?
Alafu nilikuja nyumbani kwenu, shangazi yako akaniambia umesafiri.
Zaisha, mimi siwezi kuondoka bila kuaga.
Hata mimi nitaka kushangaa. Miti mingi huyu huyu kaondoka bila kuniaga. Miti mingi. Mbegu za hisia zangu zimepanda kwako. Nakuhitaji sana. Unajua nakupenda. Miti mingi.
Kitamaa. Dogo wangu wa ukweli cheupe. Naweka na kutoa gia. Hiyo ni ya kwangu. Hakuna mwingine.
Wewe tena kaka, kama kawaida yako.
Mbona uko peke yako? Huyu Simbi yuko wapi? Hebu niamshie.
Kaka Shinda yupo ametoka.
Toka.
Ametoka.
Katoka kenda wapi? Na mbona mapema hivi?
Katoka hapa, mimi kaniaga, kanikuta hapa, kasema nenda zake huko kwa miti mingi.
Huyu sijui kwa nini hataki kunielewa sijui. Nishamwambia kabisa, huyu miti mingi kashakufa. Mtoe kabisa kwenye moyo wako. Lakini hasikii, hataki kunielewa, kila kukicha miti mingi, miti mirefu, miti mifupi. Huyu sijui anatafuta nini mimi huyu.
Kaka, miti mingi amekufa.
Mtoto wa kike. Yaani asubuhi tu kumekucha, ushaanza kuzurura katika vijumba vya watu.
Nilienda kwa miti mingi mara moja, kuna issue nilikuwa nataka niongee naye.
Lakini dada, nilienda kwa miti mingi mara moja, kuna issue nilikuwa nataka kuongea naye. Huyo miti mingi ndo nani? Nani huyo miti mingi? Hivi wewe niongee naye mara ngapi mpaka unielewe? Eh? Nitumie njia gani ya kuongea naye mpaka ukae unielewe na kuuliza? Sasa naomba unisikize kwa makini. Yaani hilo sikio lako likae litege vizuri, unisikilize mpaka unielewe.
Miti mingi kafa. Tena kafioko kwao huko kijijini kwao huko.
Sasa mbona sijasikia hata msiba wake wala kutangaziwa? Na amekufa lini?
Mimi sijui, wewe jua tu, mwenyewe nipo taarifa hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe jua tu kwamba miti mingi kafa na hatomuona tena. Sasa nashangaa yeye kila kukicha miti mingi, miti mingi. Miti mingi kafa bwana.
Kaka, kweli una uhakika miti mingi amekufa?
Wewe tamaa.
Hiki sio kituo cha polisi. Maswali maswali mimi sitaki. Wewe jua miti mingi kafa. Na akirudi huyu anitafute au onane na mimi na mazungumzo naye. Umenielewa? Naweka gia na kutoa, hiyo ni ya kwangu.
Wewe sasa hivi ni mke wa mtu mtarajiwa. Kuna mtu kajitokeza huko mwenyewe mashauri wao tu yuko vizuri, mambo ya hapa sio shida zake. We! Tena mimi ninavyoongea sitaki unijibu. Huo mdomo wako huo unaojua kuufunga unapozungumza na mimi. Sitaki kujibiwa.
Lakini dada, mimi simpendi huyo mtu, mimi na mtu wangu.
Haki ya Mungu huyu nyinyi kachanganyikiwa. Yaani unang'ang'ana na mtu ambaye hana kitu, hana kipato, hajui kukupa hata hela yako ya chai.
Mimi hata kama ana hela nampenda hivyo hivyo.
Umetaka utaolewa, hujataka utaolewa tu. Huyo miti mingi, si miti mirefu, si miti mifupi, ndo nani? Nani kwanza? Sitaki kumsikia humu ndani kuanzia leo ninapozungumza na wewe hapa. Sitaki kumsikia miti mingi wala miti mifupi wala miti mirefu. Kwanza simjui. Alafu huyo mtu mdogo wangu ana maisha yake. Hata tubadilishia mazingira hapa tunayoishi. Unafanya kazi ya kung'ang'ana miti mingi. Aya, hebu uniambie, umetoka Likwile umeenda kwa huyo miti mingi. Amekupa nini? Umerudi na shilingi ngapi ambao leo tunasogezea maisha? Bei gani umerudi naye? Hebu nishika. Kanifagilia uwanja huko.
Yaani Mungu mimi ananipenda mpaka hata sielewi. Nilikuwa nawaza nitakutana na wewe wapi mara ya ndoige wewe. Maana ilibidi nikufuate kwenu huko, si kwa dada yako, si kwa nani yako. Ujumbe ni ulete huko. Ila nashukuru Mungu gari yangu haijaisha mafuta. Na kuonya kwa mara ya mwisho. Nasema achana na miti mingi. Yaani ninasema achana na miti mingi. Dada nitakuvuruga. Ye, nitakuvuruga.
Labda tu nikwambie, mimi na Miti Mingi mahusiano tumeanza muda na hatuwezi kuachana, na nipenda nampenda. Halafu tu nikwambie, mimi na Miti Mingi tunaenda kufunga ndoa. Sasa sijui wewe utakuwa kwenye hali gani.
Ndoa hiyo wapi? Eti labda nikwambie mimi na miti mingi tunapendana, tunaenda kufunga ndoa. Ndoa hiyo wapi? Ambapo mimi nitakuwa sipo. Kwanza mjua simjua Cindy nani? Yaani hiyo ndoa mtafunga wapi? Kanisani au? Kuna padre sonijua mimi? Kuna shia sonijua mimi? Dada nikwambie, auchomwi ubani, akisomwi kitabu. Labda nianze kufa mimi. Alafu nyinyi ndio mfuatie juu. Sijui mfunge ndoa, sijui mchome kitabu, sijui mfanye udi, sijui ubani, lakini nikiwa hai, ama zako, ama zangu, ama za huyo padri sijui shia atakaye kufungisha ndoa wewe na familia yako yote, ama zenu ama zangu, mimi ndo Cindy, malkia wa mji, malkia wa mipasho. Hapo ndipo nimekaa nimetulia tuli, nimekufikishia ujumbe. Dada utakiwi, dada utakiwi, niachie miti mingi wangu.
Ndio nishakwambia. Kwa hiyo wewe utajua unafanya nini. Ila ndo habari ndio hiyo. Mimi na Miti Mingi tunapendana na hatuwezi kuachana.
Naisubiri sasa hiyo ndoa. Sawa, naisubiri. Yaani huyo padri, sijui huyo shia kufungisha wewe ndoa. Namtaka kwanza nani? Yaani nani mtaua atakaye subutu auchomwi ubani, akisomwi kitabu wewe? Hey, unajifanya wewe mara ndio hivyo. Unijui na umiti hey, hawanijui.
Kijana, wewe na mama yako mmeweza kukosea masharti. Mmemzika kivuli cha maji akiwa mzima mzima. Sasa basi, kivuli cha maji hajafariki na miti mingi hajafariki, na wote hao wanahitaji kulipiza kisasi.
Kwa hiyo unatusaidiaje?
Inabidi mumtafute mganga wa kivuli cha maji,
Kwani wewe ni nani? Mbona unajua mengi kuhusu sisi?
na haina haja ya kunijua mimi ni nani, na ukae ukijua wale waliomzika na wale waliomfukua Wote watauliwa msipomuona mganga wa kivuli cha maji.
Nakupenda sana Miti Mingi. Na wewe ndio mwanaume uliofanikiwa kuteka hisia zangu na kunipeleka mbali. Sidhani kama nitatoka. Miti Mingi, nilikuwa naomba unioe. Mimi sitaki kuolewa na mwanaume yoyote zaidi yako. Na unajua fika kabisa nakupenda sana.
We mpuzi. Wewe Taylor.
Nakusikia.
Wewe siku hizi umekuwa Taylor eh? Yaani unaongea peke yako kama chizi vile. Umekuwa chizi wewe siku hizi.
Si nipo na Miti Mingi jamani. Yaani unamchukia mtu hadi haumuoni.
Huyo Miti Mingi unaongea naye hapo iko wapi? Eh? Kuna miti mingi gani hapo? Hivi Zaisha una akili kweli wewe? Wewe ulivyozaliwa akili zako zilitimia kabisa? Eh? Wewe. Afu sikwambia sitaki masala kuongea miti mingi mimi ndani mwangu.
Lakini dada, Miti Mingi kakukosea nini mkaka watu? Mbona ana shida?
Wewe miti mingi ndio nani? Eh? Miti mingi ndio nani nakuuliza? Sisha kama mimi simtaki wewe nikwambieje mpaka unielewe? Eh?
Unaniumiza.
Zaisha ipo siku utakuja nikupige mimi wewe. Zaisha mimi napiga vibaya. Nitakupiga mtaa mzima unishangae. Kwanza ndani ndani ndani. Mpuzi unaona kutoka unaenda kwambia. Ndani huko.
Kaka, mbona nishangaa tu mpaka sana mla posta. Vipi? Yaani naongea na wewe bado tena unaendelea tena kunitumbulia macho. Yaani wakaka wengine bwana. Ah, tutakaribia na siku. Uwe kaka ni mwizi eh? Au unataka kuniibia?